Kilichojitokeza hapa ni swala la kusema kwamba maji yachukuliwe kwenye vyanzo vyetu huku yaende huko chini tukaanze kutafuta maji kule. Maji hayapandi mlima. Kwa hiyo sisi shida yetu ilikuwa ni kwamba kama maji yanachukuliwa hapa, maji ni ya Mungu, huwezi kunyima watu maji. Kama yanachukuliwa hapa, basi na sisi wakazi wa hapa tupate kwanza maji na sisi.
Ruwasa ni kwamba wao wanapokuja wanataka kufuatilia ule mradi ambao umeshaanzishwa na wananchi ili waupeleke kwa haraka, maana umeshachorwa, hauwapi sana changamoto ya kupeleka maji. Kwa hiyo wao wamekuja tu wakafuata chanzo huko, sijui nani aliwaelekeza, wameelekezwa kwamba kule juu mlimani kuna vyanzo vingi vya maji vinatiririkia mtoni, lakini hawakusikiliza.
Na kinacholeta shida, mkuu wa mkoa, mimi nikushukuru leo umefika. Kuna mradi mwingine wa milioni 2 na milioni 296 vimebaki vilula, havijawahi kutoa maji.
Bilioni 2.
Huu ni mwaka karibu wa 10.
Wapi?
Huku juu mlimani tengi liko kule limejengwa, na ndio maana wananchi wa hapa wanashindwa kuwaamini kwa sababu muda wote wamekuwa wakidanganywa. Kuna wakati watu wamekuja mpaka ofisini kwako, wakaenda kwa meneja wa Ruwasa mkoa, akaja hapo akaangalia akasema mlikuwa wapi mpaka mradi umefanywa hivi. Kwa hiyo ni shida mheshimiwa, hata ukitoka hapa hili jambo ni gumu, kwa sababu sehemu walizofuata maji hakuna maji, na kitu walichofanya wananchi wameshaona mabomba na matengi makubwa yaliyojengwa kule, wanasema wanaachwaje? Na ule mradi mheshimiwa mkuu wa mkoa uliletwa mradi wa kata 2 na vijiji 5, lakini ukiangalia ile bango limeandikwa kitongoji. Sasa wananchi wanashangaa kulikoni?
Maji hayawezi kutoka huku juu kwenye chanzo, watu wanalinda chanzo, watu walinde bomba lipeleke maji Patandi barabarani. Yaani hiyo haingii akilini kabisa. Hamna mtu mwenye akili timamu anaweza kuwaza kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo mimi ninachoelekeza, sikiliza engineer. Yaani design maji yatoke huku kote yanakopita, maji yapatikane. Na diwani amesema iko chanzo mnachotaka kujenga hakina uwezo wa kutoa maji ya kutosha.
Kitongoji hadi kitongoji mpaka juu.
Kwa hiyo msije mkatujengea kiini macho. Na tumeona.
Hey, hamna maji,
Mimi nimepita karibu madaraja mawili hapa.
hayana maji,
Hayana maji. Tumeenda hapo mlikotusimamisha, hamna maji.
hamna kitu.
Mnakotuambia mnataka kujenga chanzo. Kwa hiyo msije mkachukua hela za serikali, hela za umma, mkaziweka hapo, alafu baada ya siku mbili mnatuambia maji hamna. Wakati tokea mnaanza kudesign mmeona maji hamna.